Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na hii hapa story ambayo si nzuri sana kwa Tanzania na timu ya taifa ya Tanzania, inasambaa sana kwa kasi. Unaambiwa shirikisho la soka nchini Guinea, Feguifoot, limetuma malalamiko yake kwa shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, likipinga ushindi wa Tanzania dhidi ya Guinea. Katika taarifa yake ya Novemba 20, Feguifoot inaituhumu Tanzania kwa kumuingiza uwanjani Mohamed Ibrahim Ame akiwa amevaa jezi namba 26 badala ya 24 kama ilivyokuwa imeorodheshwa na CAF. Feguifoot pia imetilia shaka uwezo wa kamisa wa mchezo huo Bwana Francis Oriere kutoka Kenya, ikimtuhumu kwa kuipendelea Taifa Stars kwa kuwa wanatokea katika kanda moja ya CECAFA. Sasa kulingana na kanuni namba 47 ya fainali za mataifa ya Afrika, kosa hilo linaweza kusababisha kuondolewa kwa timu hiyo kwenye mashindano hayo na kusimamishwa kwa chama cha soka cha nchi hiyo. Sasa ndo maana nikaa nasema sio taarifa njema sana kwa Tanzania endapo itakuwa na ukweli mkubwa ndani yake. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa shirikisho la soka Tanzania TFF, wamejibu hoja hiyo kwa kuandika barua ya wazi ambayo inasomeka hivi: Taarifa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeshangazwa na taarifa zinazosambaa mitandaoni kuhusu uhalali wa mchezaji Mohamed Ame kucheza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tunapenda kuufahamisha umma kuwa Ame ni miongoni mwa wachezaji 23 waliokuwa wameorodheshwa kwa ajili ya mechi dhidi ya Guinea. Kabla ya mechi hiyo, wachezaji wa Stars walikaguliwa na timu pinzani pamoja na kamishna ambapo waliruhusiwa kucheza. Mechi hiyo ya mchujo wa AFCON ilichezwa Dar es Salaam ambapo Stars ilishinda bao 1-0, hivyo kufuzu kucheza fainali. TFF haina taarifa yoyote kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuwa ushiriki wa Ame katika mechi hiyo haukuwa halali. Hivyo taarifa hizo za mitandaoni zisiwazuie Watanzania kuendelea kushangilia ushindi wa Taifa Stars. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Novemba 21, 2024. Hiyo ndo taarifa ambayo imepostiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF, ikitolea ufafanuzi stori ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ni upi mtazamo wako juu ya hili? Unahisi hii sababu kweli inaweza kuwa sababu ya kuzuia Tanzania kufuzu AFCON 2025? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.